Kama wewe unatembea na mafia kama nini, angalia ulivyokaa na suruali za kanisa hizi.
Asante kwa kunipiga kapanga kidogo. Wewe ni mwanangu kabisa mwenyewe kabisa mwenyewe. Jemedari, jembe Ulaya.
Mama, shikamoo.
Mimi sio mama. Mimi naitwa Mzito Mdudu Boze ni kitaa.
Nakusalimia dada Boze. Mzito, mimi naitwa Kamondo. Nimetokea kijijini na ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa mjini. Kwa bahati mbaya ni kwamba wazazi wangu wote wamefariki kijijini kutoka. Na baada ya kufariki wazazi wangu waliniacha kwenye nyumba ya kupanga. Kodi ilivyoisha, baba mwenye nyumba akasema nataka kodi yake, na kama sina kodi basi nihame nimwachie nyumba yake. Na mimi sikuwa na namna, nikaamua kumwachia nyumba yake. Hapo unaponiona Mzito, ni mara ya kwanza kufika mjini, na sina ndugu, sina rafiki, sina mtu yoyote anayemjua wala anayenijua, na sina kazi. Kwa hiyo ninachokiomba na kuomba sana Mzito, kama kuna uwezekano wa mimi kupata kazi, kazi yoyote unayojua wewe mimi nitafanya. Lakini pia kama haitoshi, nisaidie kupata japo hifadhi popote mimi nitalala, hata kama ni kibarazani mimi nitalala. Niko chini ya miguu yako Mzito, naomba unisaidie.
Mbona nyewe mnakuwa kama mangedere gari? Wewe umesema umetokea shamba?
Ndio, mimi nimetoka shamba ndio.
Sasa sikia. Hivi vyote unavyoviona hapa mjini vinatokea shamba. Kwa hiyo nyanyua foronya shamba.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Sitaki sauti.
Mwachie.
Kausha.
Mwachie!
Mzito mimi lazima ujue
Sheria.
Oa mzito. Habari gani sasa hizo unaleta mwanangu? Huyu mnyera unampeleka wapi?
Sikiliza. Kuna jiwe linalokaa juu ya jiwe. Jiwe humu ndani ndi ambalo ni mimi. Hakuna mali mawili humu ndani.
Mzito. Unajua umenizingua mimi kwa kula kazini kwangu, unajua mimi umenizingua kwa ajili ya dunia, alafu nakuja naye geto. Unajua hili sasa geto la Wanyela lile unajua hizi.
Usinichekeche. Usinichekeche. Wewe Gumba.
Mzito. Sikiliza mwanangu. Sisi wenyewe maisha yetu tunayajua wenyewe. Tunajua jinsi gani tunavyoishi. Huyu mnyela huyu kanjanja huyu mnyambo huyu unamuona vile kama atafanyaje huyu? Atakuja kufanya nini? Atakuja kusaidia nini? Usitafute maiti kuleta ndani, peleka mochwari huko. Oya, oya, wewe dogo, oya, oya, wewe mnyambo, hivi. Tembea.
Ndani. Dole Gumba. Usitaki nifanye kitu ambacho sijawahi kukihalalisha. Kwa nini unanilazimisha? Badilisha. Univuruge. Tulia. Sikiza nikwambie Dole Gumba. Mimi na wewe hatutakiwi tupingane. Laiti kama ungesikia matatizo yule jamaa, hata wewe ungechukua jukumu kama nililofanya mimi. Kwa hiyo tunachotakiwa mimi na wewe tushirikiane kumsaidia yule jamaa na sio kukimbizana kama tunavyofanya hivi. Na wewe unajua wapi sisi tulipotokea na wapi tunapokwenda.
Kumbuka, wewe ni mzito mdudu boze ni kitaa. Na mimi ni bandidu Dole Gumba, mnyama mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyarutambu kama rogo. Unawezaje kumchanganya mnyela katikati yetu? Na ukawa ukijua maisha yetu sisi ni magumu. Maisha yetu mpaka tumwage damu ndo tule, ndo tushibe. Sasa wewe unavyomuona wewe mzito kweli, huyu atatufanyia kazi gani? Atatusaidia wapi? Kumchanganya mtu kama yule ni sasa tumemchimbia kaburi, hataweza mbilinge mbilinge.
Hakuna biashara isiyokuwa na faida. Mwanzo unaweza kuona kawaida sana, lakini baadaye utakapopata faida utafurahia. Kwa hiyo kinachotakiwa, mimi nakuachia jukumu hili. Yule inabidi apite katika njia zetu tunazopita sisi, misingi ile ile, hatua kwa hatua. Kwa hiyo unatakiwa utumie ujuzi wako wote, na mimi nakuamini kwa kuwa umepitia katika mikono yangu. Kwa hiyo fanya ninachokwambia.
Okay. Mimi sitaki kukupinga sana wala nini. Kufuatana na respect ninayokuwa nayo wakati nikiwa na wewe, na ndio maana mambo mengi ukiniambia na ukinishauri mimi naacha kama ni wewe, lakini sio mtu mwingine wala sio vinginevyo. Sasa mimi nakuahidi, mimi nitajaribu kumnyoosha, lakini kama nitamjaribu asiponyosheka, ina maana mimi tuachane naye, lakini kama atanyosheka kweli nikaona kafaa, basi tutamtumia.
Sasa sikiza nikwambie, mimi sitaki ujaribu. Kinachotakiwa mbuzi aelekee kibla.
Tuna nywele zangu lakini dole gumba.
Oya, wewe unapenda lawama wewe kama mtoto wa mama wewe. Unataka kukaa kilembo kilembo kaa nandi. Wewe uone hivyo kutengeneza umekuwa shababi, umeonekana kidume kweli cha kuja, kidume cha town hiki. Wewe utakuwa kama anaume wachanika bwana, umefuga buna utafikiri defao rafiki yangu. Hapo ndio nimekutengeneza umekaa katika muonekano wa kiuni sasa. Sasa tufanye kazi za mama ntilie hapa ujue.
Bwana ungeniacha vile vile bwana.
Hapa sasa ndio umeonekana. Ashika hii. Kamata basi usinipotezee muda wewe. Chukua chai. Sasa angalia hizi bangi mimi nimezileta kwa idadi. Wewe tatu na mimi tatu. Hamna kupunjana. Kwa hiyo ukipiga pafu bange pafu chai. Pafu bange pafu chai. Ukimaliza hiyo nachukua nyingine mpaka tatu zako ziishe. Ukichelewa utalala hapa.
Utaniua ndugu yangu. Jamani. Hivi chai na bangi kweli? Uliona wapi dole gumba jamani? Utaniua mtoto mwenzio.
Oa, nisikilize vizuri basi. Ujue mimi nimepewa wewe ni mimi nikutengeneze ujue. Nikutengeneze uwe mtu chuma tofauti ulivyokuja uko kama mtu wa box, unajua zile. Sasa ukiniletea ubishi mimi nakubwaga. Na hapa utaamsha, sasa tuwezi kukaa mtu ambaye sio mkomavu unajua.
Ah, basi. Basi. Basi bwana navuta. Ah, basi navuta. Basi.
Chukua na chai. Oa wewe. Nitakuingiza huko kwenye corona uvunje roho hiyo. Ukitoa usiniletee corona. Legea legea nini? Piga.
Utachukua mandazi.
Lakini karibu
Endelea na chai.
mimi. Sasa uone bwana.
Wewe vipi? Vipi mbona unajisaulisha? Wewe tangu juzi ya mazagazaga mpaka leo umekaa kimya. Sioni dalili yoyote mpaka sasa hivi. Sikia, kinachotakiwa ulete mzigo. Sio nyumbani, wewe kusanya mazagazaga tukutane tunapokutanaga. Poa. Usile muda sasa. Poa. Wewe umejichelewesha sana.
Bwana Eh?
Wewe umechelewa sana.
Ah, nilikuwa nakusubiria kidogo, kuna gari ilikuwa inatoka Zanzibar inaleta kabichi. Sasa nikazama hii kabichi ndo akaniambia bwana twende tukafuatilie pale. Naenda mwenyewe kuogelea feri ndo nikachukua hii moja.
Acha kelele zako.
Wewe mimi siwezi kudanganya wewe, wewe si mtu wangu bwana. Hapo nimeongea kila kitu, nyanya, ndio hapo parachichi kwa ajili ya kulainisha.
Tulia, tulia, tulia. Unaleta habari za kiboya.
Mimi kwa sijui bwana.
Anakwambia fanya usafi ndani nani? Unachoma stimu mwanangu. Unachoma bangi mwanangu. Anakwambia fagia humu ndani nani?
Mimi siwezi kujua dole gumba kama
Sasa unafagia humu ndani wewe ni kazi yako, wewe ni halmashauri ya mji wewe. Sasa kwa jeuri yako ulizozifanya, kwa kitu ulichokifanya cha kunichomea stimu zangu, mimi sikuachi salama. Utakaa mpaka saa 8.
Nisikilize vizuri mwanangu, nitegee sikio vizuri kabisa mwanangu, usije ukanipindisha hapa na mimi mwenyewe ngaja nikakupinda. Tunaelewana? Mimi sikupendi kabisa, mimi nakuchana nakwambia mimi sikupendi, sikutaki kabisa wala sikuhitaji mimi. Ila ninachokifanya hapa mimi natimiza masharti ya Bi Mzito tu basi. Ndio nakuchagua wewe. Sasa mimi kanipa kazi ya kufundisha unyama, unyambisi, unyang'anyi, ununda, ubandidu, ukachera. Sasa mimi natakiwa wewe unisikilize. Chochote nitakachokufundisha na nitakachokwambia hapa uzingatie na uweke kwenye damu yako. Sio unaenda kufanya vitu tofauti ukaja kupoteza maisha. Mimi ndugu zako kwa kijijini wakaanza kulialia hapa, sina taila ya mchango. Unaona ile pama nilokupa mimi hiyo? Ile pama unapokwenda kufanya kazi lazima ulisogeze hivi. Umeona hapo? Yaani mtu unamwangalia utafikiri uko kwenye bati fulani, unamwangalia kwa mbali. Sio unamuonyesha sura tu mwisho ushamkwala alafu anajua yule nani. Unanielewa? Kwa kupana hiyo cheni nyeusi hiyo nilokugea hiyo cheni. Hapo umekaa kinyamwezi kweli. Na tukienda unabadilisha hiyo shati na ile suruali zako za kanisa. Si unanielewa hivi? Sasa tunaanza kufundishana hapa. Kazi kubwa mimi ninayotaka kufanya, nataka nikutengenezee sura. Sababu una sura si ulifuata kwa mama yako wewe. Sura nyepesi. Yaani sura haiwezi kumchukulia hata mtoto mandazi. Sasa toa kofia hii. Unavyokuwa unamtaka mtu kuchukua kitu chake bila idhini yake, lazima ukangamale. Lazima ukaze. Kwa hiyo sharti lazima umtolee macho. Ukunje sura. Unang'ata na meno. Mtu kimwambia lete simu. Lete simu. Anaelewa. Sema hii. Kaza fanya. Fanya. Sema lete simu.
Lete simu.
Lete simu.
Lete simu.
Lete hela.
Lete hela.
Lete hela.
Lete hela.
Mtu unamng'ang'ania afu ukimaliza chapu na haraka. Tia teke, akipita hivi unarudi hivi. Umeelewa? Oya. Wewe vipi Shamashauzi? Unaenda wapi?
Bana kaka, mimi sio Shamashauzi.
Wewe nani sasa kama sio Shamashauzi? Mbona umecharuka hivi? Sasa mjasiriamali unapita huko amekwambia tunauza pembejeo za kilimo. Ah, sasa mimi nataka nikusaidie mjasiriamali mwenzangu upunguze uzito. Na inakuwaje unatumia hilo tambo wakati mimi mwenyewe hata batani sina? Unatazarau uongo? Ah, shusha chini hiyo. Shusha tambo hilo. Ah, toa mkoba huo. Hilo hivi. Shusha kofia zenu hizo.
Weka na barakoa hiyo namwachia nani? Ukajifanya isha maisha unzi. Ah, niambie basi hiyo nyimbo yako. Mwanamke kujiamini, mwanamke kujiamini. Ah, basi tembea. Tembea. Sasa nenda unaimba la uchungu rohoni.
La uchungu rohoni, la uchungu rohoni, la uchungu.
Taratibu kama hivi. Changamka basi, mbona umepoa mwanangu, umekaa umemwagia maji ya baridi? Kusanya zaga hizo tuyoyome mwanangu.
Eh? Ah, vipi? Mnakuja ofisini hapa mnazotua, mnakuja na michozi chozi inashuka inamwagika, machozi yanamwagika, mko hai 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 hai. Mnakuja ofisini hai hai, kwa nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka ibada kwa marafiki zangu, imepita mitaa hapa ndani kwa makutano vibaka wamenipora, wamechukua vitu vyangu.
Unasema nini wewe?
Ndio, wamechukua vitu vyangu.
Mchana huu, mchana wa damu, mchana kwenye kitongoji wanakaba, wanakaba, wanapora.
Ndio mwenyekiti.
Sawa? Hebu niambie, hivi waje kugusa?
Hapana, wamenipora.
Hujaumia?
Hapana, sijaumia.
Hujachubuka ni kidogo?
Sijatumbuka, wamechukua tu vitu vyangu.
Hebu niambie, uangalia hivi unaweza ukamtambua hata mmoja hivi hivi nao?
Ndio tunafahamu anajiita kijiwe jeuri. Mmoja analichata hapa likubwa hapa na minywele milasi ile.
Kichaka.
Lichata likubwa kama li X, maana yake yani yeye ni mauaji.
We, ana ex?
Ana X kubwa kabisa, hapa inamaanisha yeye ni mauaji.
Ana ex? Ah, sasa naona hawanijui. Hawanijui. Mimi kabla ya kuwa mwenyekiti, hii yote imekuja kupumzishwa na serikali yangu tukufu ya Mheshimiwa Magu. Kaniambia bwana, wewe umri wako umeenda sasa, katumikie mtaa wako, kitongoji chako, kuwa mwenyekiti. Umeona bwana? Mimi hapa sasa japokuwa nimechaguliwa lakini nimependekezwa. Baada ya kutoka kabla yote hayo, mimi baada ya kutoka jeshini, mimi nimeanzia mgambo, nimepiga mkwata, mimi nimepiga mkwata. Nilikuwa natisha kabla ya yote, labda niwaambie wananchi wangu, labda niwaambieni, msinione kila rahisi tu naongoza. Mimi ni mchungaji kama wachungaji wengine, lakini mchungaji mkakamavu, mwenye uwezo wake, mwenye jeuri yake, mwenye nguvu zake, mwenye nguvu zake, mwenye mapigo yake. Nimecheza mgambo. Baada ya kutoka mgambo nikaona haitoshi, wakasema serikali yangu bwana, inabidi uende jeshini, wakanipeleka Ruvu JKT. Nimekaa JKT mimi pale Ruvu jeshini, kitengo maalum cha kuwaka mbali. Kwa hiyo usichukulie masiara masiara. Baada ya hapo nikachukua nikapeleka maji maji Songea, hiyo mbio mimi kule. Umeona? Sasa sitaki masiara. Kama kweli mnamaki mnamjua, naenda kupiga mtu. Kabla ya kuandika kesi kwanza napiga mtu kuonyesha kwamba mimi sitaki masuala ya panya road mtaani kwako. Panya road si wataki. Napiga ndio kesi. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mnawajua vizuri?
Tunawafahamu.
Mmewamaki, nauliza mmewamaki?
Ndio.
Mmewamaki eh?
Ndio.
Twende. Leta mambo ya ajabu. Ah, vijana. Naona mmetulia. Yaani nilikuwa kule ndio watu wananifuata, nasema mwenyekiti, mwenyekiti, kuna vijana tumewakuta kule wamekaa ovyo ovyo wanavuta mabangi hadharani. Nikasema ala, kwa nini? Nikabidi nitoke moja kwa moja. Sasa naangalia hapa naona bwana, naona sigara tu hizi. Mwana serikali inatambua bwana, si sigara tu hizi. Mimi naona kama sigara tu hizi. Post embassy, master, sijui nini eh?
Umeletwa na hicho cha sigara? Umeletwa na hicho cha sigara au kuna lingine?
Ah, nilikuwa naangalia tu vijana kama mko salama. Ah, sigara mimi? Ah, nivuta zamani bwana hiyo.
Yenyewe. Sigara hii. Ah, hii serikali inatambua hii. Wanalipa mapato hao. Kaeni vijana, kaeni. Watoto waongo ongo kweli hapa.
Oya mzee.
Oya mheshimiwa.
Oya.
Oya mheshimiwa.
Nini?
Na unapigaje pufu moja afu umetoka. Hebu shika.
Hii sasa sigara si ile ile kama hii ndio ile ile.
Gonga nyingine bwana.
Oh oh.
Naona sasa umelegea sana mheshimiwa. Sasa hivi. Fresh au sio?
Ndio.
Baridi.
Vijana wa mtani waongo ongo.
Alafu siku nyingine unakuja hapa ukimaliza kazi zako ofisini unakuja. Piga vitu hivyo. Tunapiga vitu kidogo.
Sawa. Sasa sikizi niwaambie ni wanangu, sawa eh? Kumbe nimesahau kitu kimoja, siwezi kufanya kazi bila muhuri. Sasa hapa nimesahau muhuri ofisini. Twendeni kwanza nikafuate muhuri eh? Kazi ya serikali lazima nifanye na muhuri eh? Sawa eh? Twendeni kwanza nikafuate muhuri vijana eh? Twendeni nikafuate muhuri. Nimesahau muhuri. Twendeni nikafuate muhuri eh? Twendeni vijana, twendeni.
Takukata ujue wewe.
Kwa Dole tulia kamondo hapo.
Takukata kweli ujue wewe.
Tulia mwanangu.
Oa vipi? Mwanangu ningekukata kweli ujue wewe.
Dole, Dole punguza mzuka mwanangu, kuna madini umeshika.
Ona kurupuka hata uiti mwanangu ningekukata.
Dole shika bana, kuna madini umehebu cheki kwanza hapo afu nipe.
Oa kuna nini humu kwani? Madini umeyapata wapi mwanangu?
Acha tu mwanangu, mitaa ya kati huko.
Mwanangu wewe.
Fresh madini hayo mzee.
Unajua nini? Leo afisa umenifurahisha kweli yani. Hebu njoo kwanza mwanangu.
Abidi kwamba
Njoo. Unajua hii dawa yote hii dawa ya Makonda, si unaelewa? Sasa katika hivyo vitengo na mimi nimo. Kuanzia hapo mpaka pale, hiyo yote ni Ubungo. Kutoka hapo mpaka pale, hiyo Riverside. Kutoka hapo kwenda hivi yote ile external ile. Sasa nakwambia kutoka Riverside mpaka external, hiyo chukua wewe bali yangu, umenifurahisha leo ofisa.
Dole.
Umeleta madini wewe. Aisee mwanangu, kaa kwanza hapo tule nchi mzee baba.
Acha tu mwanangu usiwahi. Sema nini ujue Dole? Mwanangu hatari. Yaani mitaa ya kati, hii mitaa ya kati huku bondeni huku.
Huku bondeni huku.
Sio mitaa ya kuchezea kabisa kabisa yani kabisa. Mimi nilikuwa nakufa.
Amini.
Nilikuwa nakufa mwanangu. Nilikuwa nakufa. Kuna majamaa mwanangu wanakimbia, wanakimbiza hata wachoki. Yaani wanakimbia tafikia wana mapafu ya huduma mwanangu. Haki ya Mungu tena nilikuwa nakufa.
Mwanangu kama umejichanganya mtaa bondeni. Mwanangu hawa watu hatari hawana moyo.
Dole kwani kuniambia lakini.
Sema nini? Alete mwanangu, kaa kwanza utulize pumzi tu.
Chojoe basi niongee mara ngapi mshikaji wangu?
Eh?
Jichekeche ni mimi sepe bwana, unanipotezea muda hapa.
Najichekeche. Hali ngumu. Wewe mwenyewe natafakari hali ngumu kama unavyoona genge hilo lenyewe leo halijaoshwa kutwa nzima ile genge ile halijaoshwa wala nini. Uwaga unaona safi hiyo, watu wanaangalia asubuhi wanalikuta safi, lakini tunakuwaga vijana hawa watatu. Tunalibeba genge linalipeleka sheli pale linapigwa pressure linakuwa safi nalirudisha.
Oya, sitaki porojo zako. Nipe ni sepe.
Maisha bwana. Wanetu hao. Bwana
Tulia hivyo hivyo. Kausha hivyo hivyo. Ole wako upige kelele sasa.
zamani mimi kwa mwenyewe tu. Sawa.
Tusepe!
Wewe bwana we Samaria. Ila yenyewe vikobe. Na roho ngumu. Siku zote watu wafupi tuna nuksi.
Weka habari za kiboya hapa wewe.
Bwana bwana.
Tulia, tulia hivyo. Tulia. Usipumue, usipumue, usipumue. Mkweche unazingua unajua?
Sawa.
Huwezi kuingia raia kama wewe.
Naelewa.
Unatembea na mzito, unajua unazalisha kambi yangu.
Yule anakuja mwenye kuchukua zaga baba we.
Yaani muuza genge kama wewe unatembea na mafia kama yule, angalia ulivyokaa na suruali za kanisa hizi.
Asante kwa kunipiga kapanga kidogo. Wewe ni mwanangu kabisa mwenyewe kabisa mwenyewe. Jemedari, jembe Ulaya. Tuko pamoja sana. Sisi sote wana.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza.
Ndio.
Pale mimi geto kwangu pale wanakaa waoni tupu.
Ndio. Yes.
Huwezi kujichanganya mtoto wa mama kama wewe umevaa suruali za kanisa hizi, unasikia? Sasa kitendo cha kutembea na mzito ni sasa umechanganya kachumbari kwenye chai.
Kweli. Kweli kabisa.
Unaelewa? Sasa nafanya hivi.
Nimeelewa.
Nitakupa onyo tu la leo.
Naam, naam.
Ukirudia ili genge lako nalichukua utaenda kuliuzia jehanamu.
Sawa baba, sawa.
Unaelewa?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Wow.
Wewe ni baba. Baba wa mababa. Wewe ni baba zamani.
Geuka hivi.
Wakati wa kuchukuliwa hela ni safi kabisa.
Umeona hizi tangia asubuhi wewe?
Ndio nashangaa bwana. Lakini ungepita baadaye baadaye, sasa hivi si ndo naanza, lakini ungepita baadaye baadaye.
Wewe.
Asante. Safi sana.
Ah, geuka.
Zamani zamani simu hiyo.
Utaangalia tu mazingira yake ya kuweka protect, lakini bado mpya na idondosha dondosha tu. Imeangukiwa na nyanya tu hapo, lakini nimeweka click kidogo.
Oa. Oa. Sikiliza basi. Sikiliza basi, nisikilize vizuri, sawa?
I'm listening.
Nikisikiliza rumors zozote, nikaja nikasikia habari yoyote hata kama ni ya uongo kwamba unatembea na mzito. Nikirudi hapa ni kazi yangu itakuwa ni kukatakata vipande na kupeleka buchani tupime kwa kilo ili watu wa mtaa wanywe supu yako.
Na wananchi watafaidika sana, watachagua wenyewe nyama wale na biriani au wale wali wa maji. Lakini wengine wanapenda kula ugali mkavu. Si nikupe na namba ya nani, kuna hela pia kwenye simu ili usitafute sababu.
Wachangamka, mbona umekaa kama Masai babu? Afu naye mzuruzi wewe. Bora wewe.
Najifariji tu. Nakumbuka misiba.
Shika shika shika, changamka bwana. Tuna muda wa kupoteza sisi.
Mje tena, mje tena. Serikali ikiwapata vijana kama nyinyi 10 tu nchi inaendelea sana. Nimeona wezi wastaarabu kama nyinyi wengi
Oa, sikiliza. Hili ni onyo la mwisho.
Ndiyo babangu.
Ukijifanya kidudu mtu na kuondoa duniani, ili game utaenda kuuzia kwa mbingu huko, unajua zile.
Sawa, losi mnumfanyie. Kaka mkubwa. Kaka mkubwa. Kama hamna kitambulisho na wafanyie mpango muibe tu bila ridhaa ya mtu.
Wewe.
Wezi hao. Watu jinsi gani wanalomba? Watu wengine nipige mimi biashara na gengi yangu taratibu. Hivi kwa mtaji huu kweli nitameki mimi kweli ninunue hata kastareti? Mbona wezi hamna huruma kiabuku nyinyi wezi kaibeni sheri yake uze. Kuna tatizo kwani? Ilo genge kwio. Piga kelele kwa genge yake. Baba. Baba alituuliza. Hilo kubwa zima linalia hilo.
Usiogope, usiogope Mkweche. Kwanza pole sana ndugu yangu. Pole sana. Lakini mimi nataka kujua kwa nini hawa mabwana wanakuonea sana wewe? Wewe umewafanyia kitu gani hawa?
Mimi hilo swali labda ndugu yangu nikuulize wewe, umeelewa? Yaani nyinyi mmekuwa mnaninyanyasa sana mimi, yani kila siku nakosa raha, umeelewa? Na sio mimi tu, watu wengi wanalalamika mtaani kama nyinyi mnawanyanyasa watu. Mimi kijana mwenzenu na genge kama lile. Kila mara mnakuja, mara mnafanya hivi, mnafanya hivi. Mimi ndo kwanza naanza maisha. Mimi nimehangaika sana, mimi natafuta maisha. Nishahangaika mimi kwa waganga huko kwenye milima huko mimi, yani napata shida. Mimi nishaikwa kwenye sanitizer wiki nzima nimekaa ndani. Yote kutafuta maisha. Nimewekwa kwenye kilima juu mimi. Najisaidia juu ya kilima. Haki ya Mungu, nimekaa kwenye mlima wa Kilimanjaro wiki nzima pale. Rafiki zangu chura, mijusi, kenge na wale wadudu fulani na mibicho mikubwa hivyo inaitwa chande. Yote kutafuta maisha, lakini tunanyanyasana hivi washikaji, yani mnaniumiza sana kiukweli yani.
Aisee. Naomba ujue kitu kimoja. Mimi mwenyewe binafsi sifurahii hichi kitu. Moyo unanisuta, roho inauma. Umeona? Yaani mimi hichi kitu kikweli sijakifurahia kabisa. Lakini mimi naomba kujua tena kitu kingine kutoka kwako.
Hivi ni kweli unatembea na mzito?
Mimi? Labda mimi nikwambie ukweli kabisa. Yule dada bonge yule, au sio? Yule amenitongoza yeye mimi. Umeelewa? Mimi ilitakiwa nimpe jibu, kabla sijampa jibu ndo anaanza haya matukio. Naona kama ananiforce. Mimi sijampa jibu lolote. Alafu ukiangalia mimi na familia. Sio, umeelewa ndugu yangu? Sasa mimi nitawezaje kumkubalia ikiwa mimi natafuta maisha kwanza?
Kwa hiyo ina maana anajiozesha yani.
Anajiozesha kwangu yeye, ananitaka kwa sababu mimi handsome boy, handsome kasoro refu. Kwa hiyo nikipita hata mtaani hapo watu wengi wanawake wananisifia, utakuta nikipita pale wananifananisha. Kafanana kweli na Wema Sepetu, mimi naona poa tu.
Ah. Lakini Mkweche, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachoamini ni kwamba Mungu yupo. Unaona? Mungu yupo. Mimi nitafanya mpango, sawa? Nitaongea na hawa mabwana. Nitaongea na hawa mabwana kuhusu wewe. Haiwezekani wewe kila saa unanyanyasika, kila siku unanyanyasika wewe tu. Haiwezekani. Kwa mimi nitaongea nao mabwana, wewe atakuishi kwa amani.
Kwa hiyo ndugu yangu unaniahidi mambo yatakaa sawa.
Mimi nakuahidi Mkweche.
Sasa na mimi nakuahidi kama mambo yatakuwa sawa, wewe songa ugali, nunua samaki, kachumbari, njoo chukue nyanya kwangu. Haki ya Mungu nakwambia.
We.
Ngoja nihudumie wateja kwanza kwanza. Kuja sasa hivi.
Oya wanangu, kila mtu aliochukua kete zangu arudishe. Maana mimi hii ndio ajira yangu yani. Ona bosi karibia anakuja, nataka hela zake, na nyinyi kila siku mnakuja hapa mnanizingua. Kwa hiyo naomba kila mtu aliyompa kete zangu arudishe hapo.
Wanangu, umesikia? Hiyo hii biashara mwanetu anafanya, mwisho wa siku tunakuja.
Wakubwa, mabrother, tulieni, tulieni, tulieni. Kwa wanangu, huko mtaani sio poa. Huko mtaani sio poa. Yaani kunaona yani umesikia huko kuna wajuba tayari washaingia mtaani kwetu. Na kuna wenyetu wawili Mudi na Nyaruwela akakamatwa, Mudi kapigwa zake moto, Nyaruwela kachimba, mshaelewa? Kwa sasa wanangu, hapa inaonekana kwenye kijiji ndo katoka yule bwana Mudi. Kwa wajuba tayari huko mtaani washajaa. Kwa kama vipi wanyungu kama wote, kama vipi wanangu, kila mmoja kivyake hapo unajua. Kisha kwa
Ujue mwanangu Kamondo, hamna kitu kilichoniuma kama kifo cha Nyaruwela. Yaani Nyaruwela hatuko naye tena. Nyaruwela yani kakatika ghafla yani. Sitaki hata kuamini kabisa Nyaruwela kafa. Kafa Nyaruwela.
Unajua Dole Gumba, hiki kifo cha Nyaruwela mimi nahisi kama Mungu kapanga, ni kama funzo kwetu, kutuonyesha sisi kwamba ni kwa namna gani ambavyo hii kazi haitufai. Hii kazi ni mbaya. Hebu wewe angalia mtu kama Nyaruwela. Angalia mtu kama Nyaruwela anakufa. Ana watu wako nyuma yake wanamtegemea Nyaruwela, lakini amekufa. Sasa hebu fikiria, mimi na wewe Dole Gumba ni akina nani mpaka tusife tupone? Na siku za mwizi siku zote waga ni 40. Itakuja itafika zamu yetu na sisi tutakufa Dole Gumba.
Kamondo, mimi nilikuwa najua labda nakwambia hivi wewe utaleta mawazo chanya, tufanyeje? Kifo cha Nyaruwela kiwe chachu kwetu. Tuangalie tunalipaje kisasi kuhusu mwanetu Nyaruwela. Alafu nakuja kuniambia matope kama hayo, si ndio?
Gumba, sikiliza nikwambie kitu. Unajua hii point ni muhimu sana. Sawa? Mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Hii kazi naomba tuachane nayo. Tutafute biashara nyingine ya kufanya tufanye, lakini
Kamondo! Sasa labda pengine umenisahau. Mimi nibikikia byampaya ebitati na munigo tata na mai bakanzara ero bali nagabe kisha bali mpiga. Mimi siogopi raia wa aina yoyote. Ila labda kwa taarifa yako tu, kama wewe kazi imekushinda, sepa. Tembea.
Kiukweli Mzito, yani hii kazi mimi naona inaelekea kunishinda. Haki ya Mungu itanishinda. Hivi unajua sisi tunafanya kazi ya katili sana. Sisi tunafanya kazi ya katili sana Mzito. Hatuangalii tunamwibia nani, hatuangalii tunamwibia mzee au mbabu au mbibi, hatuangalii tunayemwibia amepata hiyo pesa au vitu tunavyoviiba katika njia gani. Sisi tunaiba tu ili mradi tukamilishe lengo letu. Isitoshe ni hatari hii kazi hata kwetu sisi. Mwenzetu katoka kuchomwa moto, kachomwa moto. Leo kesho huwezi jua, labda itakuwa ni mimi nikamatwa, mimi nikachomwa moto. Wewe ndo nakutegemea hapa mjini kwa sasa hivi, ukikamatwa ukachomwa moto, Kuna kila sababu na kuna haja ya kuachana na hii kazi Mzito. Tuangalie hata biashara ya kufanya.
Mbona unaongea sana alafu hauna pointi ya msingi? Sasa nataka nikuulize swali. Siku unaotoka kijijini ulikuwa una wazo una hilo wazo la biashara?
Wazo lilikuwepo, umeona? Lakini sasa kutokana na ugumu, umeona, mimi nimeshindwa kufanya hivyo, ndio maana naomba nikushirikishe.
Sasa hiyo kazi ambayo unaidharau ndio inaniweka mimi mjini. Umeelewa? Alafu nyinyi mnavotoka vijijini ukaona kuja mjini, mnahisi maisha rahisi ni maisha rahisi sana eh? Hapa mjini huwezi kupata kazi bila kuwa na elimu. Huwezi kupata kazi bila kuwa na refa ambaye atakushika mkono na kupeleka sehemu ambayo inaweza kufanyisha upate kazi. Alafu tunakuja kunipangia sheria. Mimi nadhani unajisaulisha. Ona juzi tulivyopiga mshindo. Si umeona mwenyewe tumeneemeka. Tumefanya kile tunachojisikia. Tumefurahi, tumeenjoy. Sasa leo unataka kuacha kazi na wakati sasa hivi ushaanza kuwa strong, una uwezo wa kufanya kila kitu. Kinachotakiwa wewe sasa hivi kutokuwa na huruma na mtu aina yoyote ile. Kwa sababu huruma sisi ndio inatupoza kupoteza watu wetu pia wa muhimu. Mbona sasa hivi unaelekea vizuri mbona?
Tutakufa madam, tutakufa. Tutakwisha.
Usijali mzee, usijali kijana, usijali mnene, usijali mfupi, mrefu, kilema, anaogwa, anaumwa, unatakiwa wewe ni kufanya kazi. Kwa nini unakuwa dhaifu wewe? Mbona mimi nakuamini? Yaani mimi nilichofikiria hapa, mimi nakwenda kupata faida sana kupitia wewe. Wote sisi tunaweza tukaneemeka na tukawa na maisha mazuri kupitia hii kazi tunaoifanya. Kwa nini unakuwa dhaifu?
Mzito, Mzito, ni kweli tumepiga mshindo, sawa? Na kama hela tumepata tunayo. Tayari tunayo. Umeona? Ndio maana kushauri kwamba tufanye biashara. Kwani tusifanye biashara kama pesa tunayo? Tushapiga mishindo ya kutosha. Mwisho wa siku tutakuja kuuawa Mzito.
Mimi nadhani huko tunapoelekea sasa tunaanza kuvurugana. Tunaanza kupangiana sheria. Yaani ujinga wangu mimi kuchukua wewe kuhifadhi basi ndio? Usiniambie hivyo. Sasa una kinachokatalisha kitu gani? Kinachokufanyia ukatae kitu gani? Maana sasa unakuja wewe kunifundisha mimi maisha. Mimi ndo nitakuwa nikufundisha wewe maisha. Sasa huku tunapoelekea tunaanza kupangiana sheria. Yaani wewe unaanza sasa kuajiriwa yani kuliko mtu yote pale ndani. Sasa huku tunapoelekea tutaribiana. Kinachotakiwa wewe umetoka shamba. Sasa kinachotakiwa wewe beba kila kilichokuwa chako shamba.
Oa Mzito.
Oe.
Mimi kwambia yule dogo bwabwa yule. Ule mtoto wa mama mimi nilikwambia. Unaona sasa kashakimbia maisha haya hayawezi.
Yaani ule mfuniko mwenzie chupa.
Yaani siku moja tu kunywa chai na bangi imemshinda. Je, tungemwambia hapa sasa leo na kunywa chai na ugoro puani, ingekuwaje? Angepiga chafi hadi afe. Unajua nini? Hizo zote huruma zako wewe. Wote siku utakuja kupokea watu wewe. Wengine atakuwa hata majini. Kwanza ulivyomwona alivyokonda konda, kazi zetu angeziweza kweli? Kazi za kiume zile zitaka shababi, mtu kaja na upepo yule afu namchukua wote msevu.
Sema acha dharau mwanangu. Yaani yule angetuingizia hela. Yaani yule alikuwa kama chambo mwanangu. Sema ndo kastuka. Unajua?
Na corona hii na watu walivyokuwa na hasira, wewe angemgawana yule. Tanguliza mbele wewe unakaa nyuma, mtu na amekanasa wewe unageuka. Ah.
Yule alikuwa mbuzi wa kafara yule mshikaji wangu.
Na hilo panga unavyolinoa hilo. Unataka kumtime bosi gani nini au Jojo nini? Na yule bosi ndo anapitaka na kibegi begi kweli.
Maliza hapo mwanangu. Tuingie kitaa. Si unajua?
Aminia mwanangu, noa tukapige kazi. Ngoja niweke uzito kwanza.
Oya mshikaji wangu Dole Gumba, mbona unaonekana kama una mawazo fulani?
Mwanangu, wewe acha tu yani habari hizo. Yaani tangia jana miyeyusho tupu, hakuna ng'ombe hata mmoja alonasa. Yaani sasa nasikia mikono inawasha. Yaani tamani nikamate mtu angalau nipate taki yoyote tu hata mzee.
Wewe unadhani kila siku Jumapili vitu vingine unakausha.
Vipi? Udogo kisiboi leo kadondoka hapa.
Ah, yule boya adondoke wapi ndugu yangu? Tangia majuzi kati mimi nipo hapa kila siku lakini simuoni yani, haonekani yani hapa. Afu kuna mshikaji nani huyu? Kamondo huyu mdau wako upano.
Yule dogo nyoronyoro, yule dogo kaniuzi yule. Nimetumia nguvu zangu, nimetumia panchi, nimemjenga kawa kama chuma. Alafu dogo kaja kuondoka kiboya, akarudi kwao huko si wapi huko. Kaniuzi yule.
Mimi silikutana. Dogo dogo kilaza, dogo mandazi, dogo legelege.
Bwana mwenyekiti, nimefika ofisini kwako.
Ndio.
Nilijua kwamba wewe ndio uko kwenye serikali za mtaa.
Ndio.
Nikasema nije kuona mwenyekiti.
Ndio.
Hapo mtaa wakati kuna kijana amenipora simu yangu.
Umepona?
Ndio.
Unapona mtaani kwangu? Kuna simu. Hebu niambie, unaweza kumfahamu aliyekupora au ni hebu niambie vizuri.
Ndio, nafahamu.
Yupoje upoje?
Nafahamu kwa umbo.
Yupoje upoje?
Kijana mmoja akajazia hivi, alikuwa amekata planki alafu amebandika plasta alama ya X.
Bullshit, come on. Namjua.
Unajua eh?
Namjua.
Oh.
Hayo kijana huyo. Alafu anakimbia. Anakimbia.
Utafikia kama mapafu ya duma.
Na bwana sikiza nikwambie.
Ndio.
Huyo kijana kashindikana.
Ndio.
Huyo kijana ni msumbufu. Inafika hatua, anafika hatua kunidharau hadi mimi mwenyekiti. Mimi naweza nikatembea kwa kutembea kijana amefyonya. Amefyonya mimi.
Apewe serikali?
Amefyonya. Sasa napiga hesabu.
Kijana. Ndio.
Sijui nifanyeje, lakini kama amekukaba wewe, I say mimi sina say. Kwa sababu wewe kijana ni mtukutu sana.
Sasa amekwisha. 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 Kilichobaki ni ushirikiano kati yangu mimi na wewe.
Sawa.
Tamnasi.
Sawa.
Kiti, katika swali nilokuahidi ndio mojawapo hili hapa.
Naam. Sasa
Sasa kama nyinyi mna kazi zenu, mimi mmenileta hapa kufanya nini?
kwa wewe hujui. Utabuli. Sawa.
Kamondo. Kamondo.
Kamondo, unafanya nini hapa?
Ni haki yako kuuliza hilo mzito. Lakini kiukweli ni kwamba kile unachokiona hapa nadhani utakuwa unaona ni kama ndoto tu, pengine umelala unaota, itafika kipindi utaamka afu utakuta kila kitu kiko sawa. Ila kiuhalisia ni kwamba hii sio ndoto. Na kila kitu unachokiona hapa kinachotokea, mimi ndiye niliyesababisha. Kwa hiyo mama mjumbe, hiyo ndio hali halisi.
Hiyo ni kweli kabisa. Yaani kwa ukweli kabisa, yaani mtaa umeharibika, inatisha, hali inatisha kwa wale vijana. Lakini sasa sisi kiuhalisia kabisa hata sisi wenyewe tunaogopa. Ila yani cha kufanya, kuna mtu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo naona nitafute ile namba au nikuandikie ili atusaidie. Maana limekuwa ni janga, ni balaa.
Sawa sawa sawa.
Hii namba ni afisa usalama. Ukimpata, yani muelezee hali halisi jinsi ilivyokuwa na kila kitu, usimfiche chochote. Maana huu mtaa sasa unatisha na sisi wenyewe tunaogopa.
Basi mimi niseme tu asante mama mjumbe.
Haya, nenda kwa usalama.
Haya, asante.
Pole sana kijana yaliyokukuta.
Kwanza mimi niseme asante, asante sana mzee wangu. Ila kikubwa tu ilikuwa ni kuomba msaada kwako. Kwa sababu sasa imekuwa ni kero hapa mtaani.
Sawa. Mimi nakuhakikishia tukiwa kama serikali hatuwezi kushindwa. Bali nitalivalia njuga kuhakikisha nimelikomesha. Na pia kwa sasa utaishi hapa kwa sababu niko peke yangu.
Mimi kwanza niseme asante. Asante sana mzee wangu. Kwa kweli mimi sikutarajia hichi kitu. Kwa kweli kabisa sikutarajia hichi kitu. Ila tu mimi niseme asante. Mungu akubariki sana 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 mzee wangu.
We mama unaonekana yani ni mkatili sana. Lakini hii itakuwa fundisho kwako wewe mwenye tabia ya kufuga vibaka na wengine pia wenye tabia chafu kama wewe.
Ndio. Ndio. Alafu nikikuangalia wewe kwa haraka haraka, ni mama ambaye ulikuwa ukae na familia yako, ujenge familia, uwe na watoto, watoto baadaye waje kuletea wajukuu, wajukuu wajenge taifa. Sasa kwa mambo unayofanya, nikikaa nikifikiria, najiuliza sasa, ni kwa nini mambo hayo unayofanya? Ni kwa nini wewe? Ni kwa nini?
Mwenyekiti, sio kila ninachokifanya napendezwa nacho. Kuna vitu vingine vinanilazimu nivifanye. Baada ya kufiwa na wazazi wangu wote wawili, ndipo mazingira ya kuishi katika mazingira magumu yalipoanza. Niliishi katika mazingira magumu sana, lakini Mungu kuna kijana alinikutanisha naye ambaye ni mume wangu. Tuliishi katika mazingira magumu sana. Mungu kajalia nikapata ujauzito. Nilimshukuru Mungu.
Tuliendelea kuishi katika mazingira magumu, lakini hatukukata tamaa. Kama unavyojua, wamama wajawazito wana mahitaji mengi sana, hususan katika vifaa vya kujifungulia, katika ujiandaji. Lakini mume wangu alikuwa hana kipato hicho. Hata jamii iliyokuwa inatuzunguka ilishindwa kutusaidia. Ndipo mume wangu akaamua kuchukua jukumu la kwenda kuiba. Siku ambayo najifungua ndio siku mume wangu alipoteza maisha. Maana alipokwenda kuiba hakufanikiwa. Badala yake nililetewa mzoga tu. Niliapa kulipiza kisasi. Nikasema nisimtumie mtu yoyote zaidi ya mtoto wangu. Yule kijana mnayemuona ni mtoto wangu wa kumzaa. Nikamfanya awe jasiri, nikamfanya awe mkatili ili alipize kisasi cha baba yake. Huenda hata nafsi yangu ingetulia. Kwa sikupenda, ila ni uchungu wa kumpoteza nimpendaye. Nikaona jamii pia inifai kama iliamua kunifanyia vitu vibaya kwa mume wangu, nami nimeamua kulipiza kisasi kwa njia hiyo.
Modo, funga mlango. Funga mlango.
Lakini mwenyekiti, sijadhamiria kufanya vitu kama hivi.
Hadithi yako inachoma, hadithi yako ina maumivu, hadithi yako inaumiza kwenye moyo, imechoma na nimeumia, nimejisikia vibaya sana, lakini sheria inafuata mkondo. Sheria yenyewe inafuata mkondo mama, sheria inafuata mkondo.
Mwenyekiti,
sheria haikwepeshi. Naam,
kama nilivyokuahidi, acha sheria ifuate mkondo wake.
Nenda naye, sheria inafuata.
Simama.
Hatimaye wananchi wanaishi kwa amani sasa. Ule unyang'anyi, wizi pamoja na unyanyasaji umefika mwisho. Hatimaye Dole Gumba amekuwa kijana mwema. Leo anachapa kazi, anapiga kazi. Ama kweli hii ndio Tanzania ya viwanda tuliyokuwa tukiihitaji.